A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ayyuma mra'atin tasaddaqat ala zawjiha bimahariha qabla an yadkhula biha illa kataballahu laha bikulli dinarin itqa raqaba. Qila ya Rasulallah, fakayfa bilhiba ba'da ad-dukhul? Qala innama dhalika min almawadda. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaeleza mahari na uzuri wa mwanamke mwenye kutoa mahari sadaka kwa mume wake. Wameahidiana katika ndoa, ndoa ifungwe kwa mahari ya 600,000, lakini 600,000 hiyo mwanamume haimiliki yote kwa pamoja. Akaahidi ya kwamba baada ya ndoa nitakuja kumalizia 400,000, kwa sasa hivi zitolewe 200,000, ndoa ifungwe. Jambo zuri na jambo zuri na jambo zuri siku zote lina faida. Moja ya faida ya jambo hili ni kwamba kwanza ndani yake kuna ahadi. Mwanamume akija kutekeleza ahadi hii anakuwa ni katika watu ambao wameleta uadilifu na usawa katika ndoa. Atamfanya mwanamke kujisikia faraja atakapolipa mahari baadaye. Atamfanya mwanamke amwamini zaidi na ampende zaidi kwa sababu ya kulipa mahari iliyokuwa imebakia kwake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ayyuma mra'atin tasaddaqat ala zawjiha bimahriha, mwanamke yeyote atakayetoa sadaka kwa mume wake mahari yake, kabla an yadkhula biha, kabla mwanamme kukutana kimwili na mwanamke huyo, illa kataballahu laha, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamwandikia mwanamke huyo kwa kila dinar, kila shilingi moja, itqa raqaba, thawabu za kumwachilia mtumwa huru. Qila ya Rasulullah, pakasema ewe mtume Mwenyezi Mungu, fakaifa bilhiba ba'da dukhul, vipi mwanamke huyo akitoa hiyo sadaka au zawadi hiyo kwa mume baada ya kukutana naye kimwili? Qala nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, dhalika min almawadda, mwanamke akifanya hivyo ni katika mapenzi, ni katika kupendana. Mwanamke yeyote atakayetoa sadaka mahari yake kabla ya ndoa yake au kabla ya kukutana na mume wake kimwili, mwanamke huyo anapewa thawabu ya kila shilingi ambayo ilibakia katika yale mahari. Kila shilingi anapewa thawabu za itqu rakaba, thawabu za kumwachilia mtumwa huru, thawabu nyingi na thawabu kubwa. Lakini si hivyo tu, mwanamke ambaye atatoa mahari yake iliyobakia kama sadaka kwa mume wake baada ya kukutana naye kimwili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema dhalika minal mawadda, hivyo ni katika mapenzi. Maana yake mwanamke huyo atakuwa ni katika wale wanawake wanaozalisha mapenzi katika ndoa, wanaozalisha upendo katika ndoa, wanaozalisha ukaribu katika ndoa, wanaozalisha amani katika ndoa. Wanawake wa namna hiyo, wale ambao tunatarajia kuoa, Mwenyezi Mungu aturuzuku tuwapate wanawake wa namna hiyo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.